Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Tuko na Shaffih Dauda, mmoja kati ya wachambuzi waandamizi wa mpira wa miguu, lakini pia zaidi swala la michezo, na hapa tupo kwenye jambo la CRDB kujua mengi kutoka kwake kama mmoja kati ya watu ambao ni wadau wa michezo. Habari yako?
Safi, mambo fresh.
Kwema. Bwana, tunakuona ni kama mwendelezo wa wewe kujumuika kwenye masuala ya kimichezo.
Ndio.
Kipo kwenye damu.
Yeah, ni kitu ambacho nisema maisha yangu. Maisha yangu mimi ni eneo lolote lilipo michezo mimi nipo, na mimi ndo asilimia kubwa ya maisha yangu michezo.
Wanasema ni moja kati ya vitu ambavyo vinazungumzwa ni kwamba hizi marathon kwa benki huwa zinaleta picha gani? Miaka ya nyuma haikuwepo kitu kama hiki.
Of course kila siku tunapokwenda mbele mambo yanabadilika na yanatokea mambo mapya, mambo ya zamani yanakuwa yanaachwa nyuma. Huu ni upepo wa mazoezi, upepo wa marathon, na benki zikaona kuna haja ya kuleverage kwenye hilo jambo ambalo lilionekana kushika kasi. Kwa hiyo mimi nizipongeze hususan benki ya CRDB kwa namna ambavyo waliweza kuchukua kutoka kuwa marathon za kawaida tu na kuzipa thamani mbio za marathon toka wameanza kuziandaa na zimekuwa kubwa, na CRDB imezifanya marathon ziweze kuwa moja kati ya mchezo mkubwa hapa nchini.
Hizi benki zimekuwa zikijiassociate na hivi vilabu vikubwa vya nchi.
Nini?
Benki hizi zimekuwa zikijiassociate na vilabu vikubwa vya nchi hasa katika maeneo kama haya, lakini ukirudi nyuma miaka kadhaa nyuma hatukuwahi kuwa na wadhamini, kwa maana hivi vilabu vimekuwa vinapata shida kwenye eneo la wadhamini. Hii inaleta picha gani kujihusisha na masuala ya usajili, kwa maana kupa mileage kwenye masuala ya usajili na vitu kama hivyo, hasa katika industry ya michezo?
Cha kwanza kabisa ni kiwanda cha michezo kukua hapa nchini. Kimehamasika, ushawishi umekuwa mkubwa, mashabiki wamekuwa wakifuatilia sana, vilabu vyetu vya Tanzania vimekuwa vikipata matokeo mazuri ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo wametengeneza mashabiki wengi. Mwisho wa siku mataasisi yanapenda kujiassociate na vitu ambavyo vinafanya vizuri. Kwa hiyo matokeo mazuri na kukua kwa kiwanda cha mpira wa miguu kimesababisha taasisi nyingi kuwa sehemu ya mchakato na kutengeneza bidhaa mbalimbali ambazo mwisho wa siku wanawalenga wateja ambao ni mashabiki, ambao ndio wanafuatilia vilabu, ndio watumiaji wa product mbalimbali za taasisi mbalimbali hususan mabenki.
Usajili mingi sana ambao zilikuwa zikifanywa miaka ya nyuma, kulikuwa kuna hizi mileage za matangazo kama haya. Usajili kama wa jana wa mtu kama Skudu Makudubela ambaye amesajiliwa na klabu ya Young Africans. Kama mchambuzi, kama mtu ambaye unadili na mpira mdau, unaweza kwenda kuangalia zile statistics au unasema takwimu za yule mchezaji, utambulisho wake, je, umefuatiliwa na watu wangapi na mileage imekuwa kwa kiasi hiko. Unafikiri inaleta picha gani kwa miaka ya mbeleni katika hizi kwa maana kuandaa data sasa za michezo kwa usajili?
No, cha kwanza kabisa ni mabadiliko ya mambo mbalimbali kwenye kiwanda cha burudani. Mfano miaka 20 nyuma hakukuwepo kitu kinaitwa digital platforms. Lakini baadaye baada ya dunia kuhamia kwenye upande wa digital, tumeona pia na vilabu vimeona hakuna namna ya kuendelea kubaki vile kama ilivyokuwa zamani, na wao wamewekeza sana kwenye upande wa digital platforms, ikiwa ni pamoja na kufanya promotions na kudesign campaigns mbalimbali. Kwa mzungumzia mchezaji huyo wa South Africa Skudu, kilicholeta impressions kubwa ni namna ambavyo walitengenezesha ajenda ya jezi namba 6 baada ya Faisal Salum kuondoka.
Skudu,
Kumbuka ni mchezaji ambaye mashabiki wengi wa Yanga walikuwa wanampenda, wanamfurahia. Alipoondoka ilikuwa ni pengo, na Yanga walitafuta namna nzuri ya kuziba lile pengo kwa maana ya kuziba kelele. Kwa hiyo waka create campaign na awareness around jezi namba 6. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wanasubiri kuona ni mchezaji gani ambaye huyo atasajiliwa kuja kuvaa jezi namba 6 ambayo ilikuwa inavaliwa na mchezaji ambaye alikuwa kipenzi cha mashabiki wa Yanga hapo nyuma, kwa maana Faisal. Kwa hiyo wamefanyika usajili mwingi, lakini bado walikuwa hawaja break the news au hawaja break the ice juu ya ile communication waliokuwa wameitengeneza dhidi ya jezi namba 6. Ndio maana walivyomsajili Skudu wakamwassociate moja kwa moja na ile jezi namba 6. Nafikiri ndio maana impressions zikawa kubwa na ikazungumzwa sana, lakini pamoja na kuzungumzwa waliwaandaa mashabiki, lakini expectations hazijakuwa vile ambavyo walitarajia.
Tarajia ndio hapo nataka tuzungumze. Je, ile promotion ambayo alitumia kwenye jezi namba 6 unafikiri amedeserve mtu mwenyewe? Maana anasema ana miaka 33, lakini pia takwimu zake pia haziruhusu, kwa maana watu wanaona kama takwimu zake ziko chini sana.
Ya, ndio maana nasema wao wanaweza kuwa wamefanikiwa kwenye upande wa campaign kwa maana ya kufanya recruitment ya audience na subscriptions na followers wapya ambao walikuwa na shauku ya kutaka kujua mchezaji gani atatokea namba 6. Kwa hiyo wao waliangalia namba wameshafanikiwa, labda walikuwa wanataka kufanya recruitment kubwa ya ku accommodate mashabiki wapya. Kwa hiyo yatokanayo hiyo ni story tena nyingine, kwa sababu angekuja mchezaji mkubwa, amekuja mchezaji sie, bado
Asante sana Joshua. Jamani, habari za jioni.
talkability inabaki pale pale. Watazungumza sana, umeelewa?
Naomba nianze kwa kutoa neno la shukrani kwa wabia wetu ambao ni Yanga Sports Club,
Wao wataendelea kupata influence kubwa, na nafikiri kibiashara wamefanikiwa.
Utakuwa ni msimu wa aina gani kwa short kama umetazama hizi sajili?
Sanlam, Alliance, Media Entertainment pamoja na wengine wote mliojumuika nasi leo.
Na msimu bora. Ya, msimu bora kwa maana ya namna ambavyo tunakwenda mbele, tunaona mambo mengi yanatokea.
Tunawashukuru sana kwa kutembea na sisi.
Mfano benki ya NBC kuwa main sponsor wa league, lakini
Tunawasisitiza na kuwaomba tunaomba mjirejiste na CRDB Bank mara ili tuweze kusaidia wenzetu katika jamii ambao wanahitaji msaada wetu, lakini pia tuweze kujenga afya zetu, na kikubwa zaidi sisi wenyewe tuweze kufurahi na kuwa na shangwe kama tuliolipata leo hii.
benki zingine zimetafuta namna kuingia kwenye football, wamepitia kwa vilabu, kwa maana benki ya NMB na benki ya CRDB kwa pamoja wametengeneza partnership na vilabu viwili vikubwa vya Tanzania, kwa maana Simba na Yanga. Kwa hiyo naamini watafanya activations kubwa. The more the activations, the more the interactions, the more the business.
Hao wasanii mliowaona leo watakuwepo,
Yeah.
Usajili gani umekubali?
nao wamesema
Pardon?
Usajili gani umekubali? Usajili gani ambao umeukubali?
mkijirejista siku hiyo mambo yatakuwa mazuri zaidi.
Moja ya vilabu.
Usajili nimeukubali.
Ninaomba kwa heshima na taadhima, hapa tuna rais.
Klamo au
Eh?
Pia kwenye timu yangu nina watu ambao rais nitakayemwita
Malone au Ngoma.
Mimi nime usajili zote kwa sababu naamini vilabu
hawa ni wafuasi wake, ili Mheshimiwa Rais nisije nikapigwa makwenzi pale ofisini. Naomba niwaite wafuatao waje hapa kwenye stage kwa niaba ya wengine waje kukupokea.
wanataka kuboresha vikosi vyao. Sawa. Kwa hiyo mimi
Namuomba Emmanuel Kiondo, Jadi Ngwale,
navipongeza vilabu vyote
Osman Michuzi, Kilo Mgaya, DJ naomba walete hao.
vilivyofanya usajili, kwa sababu dirisha limefunguliwa bado linaendelea. Huwezi jua bado wanaweza kasajili zaidi vilabu vingine, wachezaji wakubwa zaidi. Let's wait and see.
Masuala ya usajili, kwa maana kupa mileage kwenye masuala ya usajili na vitu kama hivyo, hasa katika industry ya michezo.
Cha kwanza kabisa ni kiwanda cha michezo kukua hapa nchini. Kimehamasika, ushawishi umekuwa mkubwa, mashabiki wamekuwa wakifuatilia sana. Vilabu vyetu vya Tanzania vimekuwa vikipata matokeo mazuri ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo wametengeneza mashabiki wengi. Mwisho wa siku mataasisi yanapenda kujiassociate na vitu ambavyo vinafanya vizuri. Kwa hiyo matokeo mazuri na kukua kwa kiwanda cha mpira wa miguu kimesababisha taasisi nyingi kuwa sehemu ya mchakato na kutengeneza bidhaa mbalimbali ambazo mwisho wa siku wanawalenga wateja, wateja ambao ni mashabiki, ambao ndio wanafuatilia vilabu, ndio watumiaji wa product mbalimbali za taasisi mbalimbali hususan mabenki.